这么说，他是你同学？
Nimekuja kugundua kumbe mnakaa naye dawati moja eh? Akasema ndio.
那你们关系应该蛮好的吧？
Basi nyinyi mtakuwa karibu sana eh?
是了。
Huenda nitakuwa nimevuka mipaka. Wala hata tuko karibu.
我爱把他的。
Kwanza mjinga sana yule. Mimi hata simchukulii serious.
你这么生气，还是在 乎他？
Utakuwa umekasirika eh? Lakini inaonyesha kwamba unamjali sana. Hapana bwana, utakuwa umenielewa vibaya.
这又不是什么
Naelewa. Si tatizo.
喜欢的人。
Najua kila mtu ana mtu wake anayempenda.
那你有？
Hata wewe. Sasa mwamba kama vile anaingiza sound hivi, lakini anaanzia mbali kidogo. Akamwambia ndio, ni kweli kabisa.
欣赏的人。
Hata mimi nina mtu ninayempenda.
我知道，在现在这个阶段，
Lakini najua wazi kwamba sio muda sahihi kwa sasa.
没有任何人
Sisi bado ni wadogo sana. Hatuwezi kuwekeana malengo kwa namna yoyote ile. Ni kweli unachosema.
大家都
Nafikiri mimi na wewe labda tukikaa pamoja labda miaka mmoja miwili tutakuja kufanya maamuzi.
可能只有等以后上了大学，
Au pengine basi tutapata kuwa na mahusiano ya muda mrefu pale ambapo tutakapokuwa tumemaliza shule.
那些会把心思放在
Mimi kwa sasa sitaki kufikiria kitu kingine zaidi ya shule. Nina imani kama tumeelewana. Hapo unajifunza kwamba usichanganye mapenzi na shule.
好的机会，对于
Katika haya mashindano ya uandishi, nafikiri atatusaidia pia kupata scholarship ya kwenda college.
希望
Au wewe unaonaje? Mwamba alikuwa amenyooka kinoma yani.
好。
Akamwambia sawa, nimekuelewa. Asante sana. Basi mtoto wa kike akiongea hivyo kijana roho yake inarukaruka kabisa.
你回去吧。
Haya basi ngoja nikusindikize. Binti sawa. Haya basi tunaendelea kama kawaida. Sasa hii kidogo inanishangaza manake mara ya mwisho tuliona out ilikuwa usiku ambapo walikutana hao wawili na yeye pamoja na Chu Yuning. Mbona bado wamevaa nguo zile zile mpaka asubuhi? Na maana walikesha huko kwenye mabembea au inakuwaje? Sasa Chu Yuning ana mshikaji wake huyo anaitwagwa Mr. I mean anaitwa Su Muyan. Wewe mwanangu, inabidi ujipange mwanangu. Usipoangalia utakuja kunyang'anywa demu wako hivi hivi. Mwambia hamna wewe. Hivi yule Meichi yule unamuonaje? Yule Meichi jana alikuwa amelewa kinoma. Yaani sikuwa hata naelewa kwa nini amelewa vile. Lakini pia yule Meichi si akwaga ni rafiki wako wa utotoni wewe. Sasa mimi nafikiri sikia nikwambie, nyinyi msifanyane mambo ya kijinga. Mnataka kulipiziana tena. Kila mara inakuwa kama kuna kitu kati yenu ambacho sio cha kawaida. Sasa unajua anayeongea hapo ni rafiki wa karibu sana wa jamaa. Mwambia sijui unanishauri nifanyeje kuhusiana na huyu Sheng Ming ambaye basi ameingilia penzi letu. Mwambia ukweli ni kwamba yako mambo mengi ambayo basi lazima tupambanie. Unajua sikia nikwambie kaka, kuna baadhi ya vitu vingine vikitokea huhitaji kuvifikiria sana. Sasa hivi inabidi sasa uamue kuyachukulia maamuzi yako wewe mwenyewe mikononi mwako. Kwa hiyo plani yako ikoje? Basi wakaanza kupiga story pale, wafanyeje kuhusiana na kinachoendelea. Huyu rafiki mtu akamwambia, sikiliza nikwambie, jitahidi uwe karibu zaidi na yule binti. Ukiwa karibu naye zaidi ataelewa unavyomjali. Sasa walijikuta wameshikana mikono, utafikiria wanawake. He, nini tena? Bana kweli bana. Sasa wanapotezea potezea. Kijana hata nguo za shule habadilishi. Sasa ameanza kuwaza mapenzi. Unaweza kuona aliandaa kiboksi fulani hivi kizuri hivi. Anaonyesha kama ni zawadi ameiandaa. Afu akaitengenezea na kama boksi la zawadi linafungwa vizuri. Akawa amepata basi kazawadi kake safi kabisa. Sasa nafikiri anawaza jinsi gani ambavyo atakavyoweza kumpelekea Chu Yuxi. Sasa hii ni siku ambayo basi kama kawaida wanafunzi wako busy madarasani. Unaweza kuona wale wanaokaga madawati ya nyuma ni rahisi tu kulala. Mmoja akashaupiga usingizi kule. Haya, basi jamaa anaingia darasani. Kama ambavyo unaweza ukaona.
白喜，姐，
Oya Baishie kamuita rafiki yake na Chu Jingshu.
那个新书早上怎么没来？
Mbona mpaka saizi hajaja Chu Jingshu darasani? Atachelewa somo la hisabati.
那这
Hivyo una utani na mimi nini?
你不知道啊？
Wewe hujui ratiba zake unaniuliza mimi?
对啊，
Wewe hujui kwanza ameenda Shanghai au? Na ana wiki nzima ameenda huko Shanghai. Sasa unakuja kuniuliza mimi vitu kama hivyo ili iweje?
不是他，
Hey, hajaniambia kitu chochote ase, yani mimi mpaka hajaniambia kitu chochote ameondoka.
这道别是吧？
Kwani ukupata muda wa kumwaga? Wewe vipi? Haya, sasa dakika 5 zimebaki. Kwa hiyo ina maana bado utaacha kumwahi mapema. Sasa angalia, kumbe dakika 5 zimebaki hawahi.
Akachukua kile kiboksi cha zawadi, anatoka spidi. Kumbe basi ndio binti alikuwa anatoka kusafiri kuelekea huko Shanghai, ambako basi wanaenda katika yale masomo, I mean yale mashindano, ile contest ya uandishi. Basi ametoka spidi, hata mshikaji wake hakuwa anajua, alikuwa amepiga usingizi. Yaani yeye mwenyewe ana rafiki ambaye hapendi shule. Basi jamaa alitoka mbio kweli kweli. Binti ndo kwanza yupo kwenye gari, akiwa basi wanasubiria gari liondoke, bado kama dakika 5. Ambaye amekaa nyuma yake ni handsome boy anaitwa Shengming.
记得上回去上海，
Mwaka jana wakati wa mapumziko, baba yangu kuna kitu aliniambia kuhusiana na mambo ya uandishi kwamba kutakuwa na hii forum. Vipi, ulishawahi kupata nafasi kama hii hapo kabla?
上
Akamwambia sasa pia mimi najua tunakoenda na kufahamu vizuri, nitakutembeza huku na huko upate kupajua
比赛结束，
楚幽宁在干什么呢？
vizuri. Lakini binti yuko pale anamwaza Chu Yoning, anasema sasa hivi sijui atakuwa yuko wapi, sijui anafanya nini. Kijana naye ameacha masomo darasani, kakimbia, yuko na kiboksi chake amejaza sijui vitu gani humo ndani. Yaani ile anafika tu pale gari nayo ndo inasepa. Kama ambavyo unaweza ukaona sasa anapata nafasi, anarusha kiboksi kwa dirishani. Wewe unafanya nini hapa? Akamwambia nitakungoja. Binti katupiwa zawadi ya kutegemea kama atapewa kazawadi. Uzuri ni kwamba aliweza kuwahi. Yaani kama isinga alikuwa ni Baishi kumshtua kijana, asingepata nafasi kama hiyo. Mwambia usifanye tena hivyo bwana. Maana binti hata kumwaga jamaa alikuwa hajamuaga. Sasa ameshika kiboksi kile anajishauri afungue ama inakuwaje. Ikiwa unataka kutangaza matangazo yako ya biashara, yani una matangazo ya biashara, una biashara yako, una saluni, una chochote tu biashara yako, naweza kukufanyia wepesi. Tukazungumza tu ukanitafuta nikakutangazia hapa. Ni rahisi sana. Ngoja nitakuwekea namba za simu hapa ambazo unaweza ukazitumia mahususi kabisa kwa ajili ya kutangaza biashara yako. Namba za simu ni kama utakavyokuwa ukiziona zinapita hapo. Sasa angalia, kijana leo yuko peke yake, amezoea kukaa na binti katika dawati. Basi muda wote ni kumwaza tu binti, yani anamuwaza kweli kweli. Hata muda unapofika ile mida ya kwenda kula, alizoea kampani yake kubwa ilikuwaga na binti Chu Jingshu. Sasa leo yuko mwenyewe, mara lunch inapita anarudi tena. Kuna muda mwingine hata baada ya masomo walizoea kuwa pamoja, lakini binti kitendo cha yeye kuto kuwepo shuleni kinamuumiza sana. Na sasa pia anapokumbuka kwamba binti pia huko anakoenda yuko Bennett na Shengming, basi hiyo kidogo inamtia wivu sana. Alikumbuka baadhi ya matukio kadhaa walipo wahi kuwa pamoja, yani Shengming alipowahi kuwa pamoja na Chu Jingshu wakiwa kule kwenye ngazi, na ile siku walipotoka usiku kwenye ile out. Sasa ni baadaye jioni akiwa zake nyumbani baada ya muda wa masomo, anajaribu sasa labda atume ka ujumbe aone mambo yatakuwa namna gani. Ndio hivyo basi, ni kuandika na kufuta. Sasa unajua tena ile style ya unaandika unaona kama haijakaa sawa, sijui atanionaje, unafuta. Anaandika na kufuta. Anaandika na kufuta, ni kuandika kufuta. Haya, ikafika mida fulani kama vile unavyoweza kuona mvua na nini. Jamaa sasa yuko kwenye mvua, mawazo ni mengi. Mshikaji wake kubwa jinga huyo akaja.
闷闷不是思 念过度。
Hoya, wewe una matatizo gani wewe? Umemiss Jingshu kiasi hicho? Bwana wewe acha masiara na mimi basi. Wewe mjinga wewe, sikia nikwambie kitu kimoja. Hebu weka mwamvuli kuna mimi nisije nikaloana hapa. Sasa akaanza kumtania. Ukitembea na mimi baadhi ya vitu vingine vitakuendea. Kidogo anarudi tena. Watu wa masihara kweli kweli. Haya, mtazamaji, kama ulivyojionea nambari za simu hapo kwenye skrini yako, zitumie hizo. Ikiwa pia unahitaji kuwa na milki ya YouTube channel yako, hapa tuna channel ambazo zimefanyiwa settings muhimu, yaani zinakuwa na spidi na vile vile itakufanyia kazi ile unayotaka kufanya wewe kwa urahisi zaidi. Channel za YouTube ni channel ambazo kila mtu anaweza kawa na channel, lakini si kila channel mtazamaji ni channel itakayokuletea maokoto. Inafaa uelewe kuna tofauti kubwa sana ya channel moja na channel nyingine. Watu wengi wanadhani kwamba ukitaka tu kuwa na channel ni rahisi, unaweza tu kupata hela. Hapana, si hivyo. Ndio maana unaona watu wengi wanaokimbilia tu kuwa na channel kiolela wanaishilia kuwa wanapata views kidogo, namba za viatu, unajua zile, unaishilia kwamba unafanya kazi lakini upati chochote. Sasa ukitaka kufanikiwa kama hivyo unavyoona mimi nina channel zaidi ya moja, nina hii, nina nyingine nyingi tu, na zote zinafanikiwa. Ujue sisi tuna siri yetu, ambayo hiyo siri sasa ukinunua kwangu channel nitakufanyia jambo, mambo yako yatakuwa mazuri.
Haya, tutakutana kwenye episode inayofuata. Burudani lazima iendelee. Kama umelielewa somo na unahitaji YouTube channel yako, wasiliana na mimi mara moja ili kusudi nikufanyie wepesi uweze kumiliki channel yako ya YouTube, burudani ipate kuendelea, ufanye vitu vyako na wewe upate kuingiza fedha zako. Hata ukija kwangu ninaweza pia kukuonesha mimi naingiza kiasi gani cha pesa kwa mwezi ili iweze kukuinspire zaidi. Karibu, nunua YouTube kwa kiasi kidogo tu cha pesa na utafanikiwa sana. Kuna pesa nyingi sana katika mtandao wa YouTube. Wewe unachohitaji ni kumiliki channel lakini iliyoandaliwa vizuri, na ukinunua kwangu basi nitakuwa nimekutengenezea channel ambayo nimeiandaa vizuri sana. Itakuwa ni muda mfupi tu, ndani ya muda mfupi tu utaanza kuchukua maokoto. Tukutane kwenye episode inayofuata.